Simba sio mnyama mkubwa kuliko wote mbugani, sio mwenye kasi kubwa kuliko wote mbugani, sio mrefu kuliko wote mbugani, sio mwenye nguvu kuliko wote mbugani, lakini simba ndiyo mfalme wa pori, sababu ni asiyeshindika.
Mambo poa, mambo. Wewe Asha, ni hapa ninapojisikia hapa yani. Watu wananizingua, acha kufunga mageti yao, mimi niingie huko ndani nizame nifanye yangu. Si unajua hata watu tulimisi sana mambo haya. Ambaye mpira blaza. Si wengine ugonjwa wetu, hatuna ugonjwa mwingine. Mchezo wa leo kwa timu yangu ninavyoiona. Pa. Pa. We, auka golini hiyo. Si unajua tena eh?
Jisikia furaha kabisa, yani furaha yani kama maisha yani. Yani kama nimezaliwa leo. Yani wana Simba tunajisikia amani, yani tunasikia furaha kwa maana ndani ya miezi mitatu mpaka leo tarehe 14 2000 mwezi wa 6 2020. Nijisikia raha sana ligi tena kurudi upya uwanjani. Yani mimi nahisi leo Simba itachokifanya humo ndani sio cha nchi hii. Itapiga mtu tatu kavu kama yule alivyogonga Samia ya kwanza, anagongwa tatu kipindi cha kwanza, cha pili mbili, tano zinakuwa.
Kutoka Lindi niko Magomeni. Nakuja kuangalia takwimu za hawa watoto wangu Simba Msimbazi. Nataka nimuone Kagere anatusaidia nini kwa leo. Masau Bwire aelewe kwamba wananchi bado tuko tunamwangalia ana akili gani ya mpira. Na asikose kuja hapa Masau Bwire. Sasa hataki kuridhika. Kwa hiyo aje hapa tumuone Masau Bwire. Sisi leo tunaanza kazi leo. Sio ile ya Mbezi, hapa ndio tunaanza kazi.
Sasa umesema wewe mwananchi, mwananchi Simba, mwananchi Yanga.
Mwananchi wa Simba huyo. Uone muhuri huo hapo kifuani?
Sawa sawa.
Wananchi wote waone muhuri huo, waonyeshe muhuri huo.
Da, nina furaha sana. Yaani hiyo furaha niliokuwa nayo leo. Wapinzani wetu yaani watapata tabu sana. Kwa sababu kwanza leo wenyewe kwanza mtu atakula saba bila. Kwa sababu kwanza tumewaonyesha mechi ya kirafiki. Tumecheza siku moja mechi mbili. Tumepiga mtu 4 asubuhi, mchana mtu 3. Umeona? Yaani watapata tabu sana.